Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Global TV. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram kumezuka sintofahamu na taharuki baada ya peji ya Simba ya Instagram kuposti ujumbe ufuatao. Waliposti ujumbe ulioandikwa tanzia: uongozi wa klabu ya Simba umepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha shabiki wetu anayeitwa Halfani Mwambena mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa kata ya Kolobe jijini Mbeya, aliyejinyonga siku ya mchezo dhidi ya Mbeya City Januari 17. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, Christina Musian, amethibitisha kuwa marehemu alijinyonga kabla ya mechi na si baada kama wengi wanavyoripoti. Marehemu aliacha ujumbe kwenye karatasi unaosomeka: naipenda sana Simba, I love you Simba, na nikifa nizikwe na jezi ya Simba. Halfani ameonyesha mapenzi makubwa na Simba. Tunamuombea Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na huo ndio ulikuwa ujumbe wa Simba ambao walioposti kwenye peji yao, na chini watu wengi kwelikweli walikuja na kucomment, lakini wengi waliandika rest in peace. Sasa Global TV tumempigia kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya aitwaye Christina Musian ili aweze kuthibitisha kutokea kwa tukio hili.
Yeye ana miaka 21. Huyo Alfani alikuwa na miaka 21. Alijinyonga kwa kutumia kamba ya chandarua kwenye zizi la ng'ombe. Chanzo cha tukio hili tunaendelea kukichunguza kuweza kubaini nini kilisababisha ajinyonge. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 1:30 asubuhi. Chanzo cha tukio hili tunakichunguza ili kuweza kubaini nini kilisababisha ajinyonge. Lakini niseme tu, unajua ulichokuwa unataka kujua ni kulingana na haya ambayo yanaendelea kusambaa kwamba sijui kajinyonga kwa sababu ya matokeo ya Simba sijui alifanyaje.
Ndio.
Aliandika kwamba anaipenda Simba na siku ikitokea amekufa basi azikwe na jezi ya Simba, kitu ambacho yeye alikuwa anajisikia nacho. Ujumbe huu aliandika, lakini kufuatia manani kwamba ambavyo wengine wamekuwa wakililenga swali wanaloliuliza, wanasema kwamba kuna mambo yanaendelea huko kwamba amekufa kutokana na amejinyonga kutokana na matokeo ya Simba, kitu ambacho sio sahihi, sio kweli.
Ndio.
Yule amejinyonga si kutokana na matokeo ya Simba, kwa sababu yeye kifo chake kilikuwa mapema kabla hata Simba haijaingia uwanjani.
Ndio.
Sasa mechi ilikuwa bado, yeye kajinyonga asubuhi saa 1:30.
Ndio.
Alibashiri vipi kwamba Simba itashindwa, kwa hiyo ajinyonge?
Ndio.
Kwa hayo ni mengi, haya kifo chake na matokeo ya Simba ni vitu viwili tofauti, lakini yeye ni mpenzi, alikuwa ni mpenzi wa Simba. Alikuwa ni mpenzi wa Simba, lakini kujinyonga kwake hakujatokana na sababu ya Simba kushindwa. Yeye ni kijana, alikuwa anafanya kazi ya kuchunga ng'ombe, na yeye ndio maana nikakanusha, hana miaka 17, ana miaka 21, alikuwa na miaka 21. Yes. Alikuwa na kama eneo ambayo wanaishi watu wenye ng'ombe wake. Alikuwa anakaa hapo. Sasa wakuweza kusaidia kulisha wale ng'ombe, alitafutwa huyo kijana aliyekuwa anaitwa Alfani mwenye miaka 21. Naitwa Christina Musiani, mimi ni kaimu RPC. Nakushukuru sana.
Na hayo ni maelezo ya kaimu kamanda mkoa wa Mbeya Christina Musian, ambapo amefafanua vizuri kuhusiana na kifo cha shabiki huyo wa Simba, lakini pia amesema kwamba alikuwa na umri wa miaka 21 na sio 17 kama wengi wanavyosema kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, kule Instagram ni Timothy_Mali, na hii ni Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.